Fikia kwamba wachezaji wako nje ya nchi wengi kama vile kina Samatta, Msuva na Dismas wakaitwa, basi tutakuwa hao wengine wanakuja kufanya biashara, kwa sababu tutakuwa tunachukua kodi na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama tutaendelea hivi, tutafikia sehemu lazima tukubali kupunguza idadi ya namba ya wachezaji professional ili wachezaji wetu wapate nafasi ya kucheza. Though watu wengine wanalalamika kuona kwamba wasipokuja professionals ligi ya nyumbani inakuwa iko chini. Lakini mimi wakati nikiwa kocha Simba, mimi nafikiri ni kocha wa kwanza kuipeleka Simba kwenye group stage. Lakini wachezaji wangu ambao nilikuwa nao wote walikuwa wazao isipokuwa marehemu Ramadhani Waso peke yake. Rest of the players ni wa nyumbani na walifanya wonders. Ni kuamini kama ambavyo TFF kupitia rais wake Wallace Karia alivyomwamini Morocco na Juma Mgunda kwenye timu ya taifa na kusema hataki kocha yote wa kizungu.
Bana, nini wafanya wachezaji wetu wa ndani sasa? Ndio kuna changamoto wapate nafasi, lakini wapo wao wenyewe. Kuna nchi Kenya, Kongo, Uganda, Rwanda. Hatuwezi kupeleka wachezaji wetu, hatuwezi kwenda kwenye ligi hizi, wote wanataka kubakia Bongo, la Simba na Yanga aliyo timu taifa.
Unajua kwenda kucheza Kongo, Burundi nini sio kitu rahisi ambavyo nyinyi mnafikiria. Ni watu kukutaka. Kama mimi kocha nilitakiwa kwenda Yemen, nilienda kufundisha mpira Yemen. Nikatakiwa kwenda Uarabuni Omani, ambapo nilicheza timu yangu hiyo ya Omani ndio ikanichukua kwenda kuwa kocha. Kwa hiyo hiyo ni utashi wa wale watu ambao wewe wanakutaka. Lakini mchezaji huwezi kutoka hapa ujipeleke Kenya ukasema mimi nataka kucheza Gor Mahia. Utoke hapa uende Burundi ukasema mimi nataka kucheza. Haiwezekani, lazima watu wakuone. Lakini kukuona kwenyewe lazima upate bado nafasi hapa nyumbani. Unapocheza nyumbani ndio unaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza professional. Samatta alipata nafasi wakati tukicheza, akicheza Simba na tulikuwa tumecheza mechi na timu ya TP Mazembe. Yeye na Ochieng ndio alipata nafasi kwenda kucheza professional. Kwa hiyo sio tu kwamba wewe unasema mimi mchezaji mzuri ukaenda kupata nafasi ya kucheza professional. It's not so easy.
Chama Yanga.
Chama yes, ameenda Yanga, mchezaji ambaye mzuri, Simba katumikia, wakati wake umefika, mwache ende Yanga kwa sababu ndio klabu aliyochagua. Pengine amepata mapenzi nayo, lakini kumbuka Chama na wachezaji wengine wote ni maprofessional wanakuja hapa kutafuta fedha. Sasa kama huku kuna hela kiasi, lakini huku naambiwa kuna hela nyingi, kwa nini usiende kwenye hela nyingi?
Kwa kenda kwa jela nyingi.
Of course ni biashara. Huwezi kuniambia mchezaji mpira wa nje anakuja hapa eti kabisa yuko anataka Simba ichukue klabu bingwa Afrika. Hii imsaidie nini? Yeye anataka fedha ili akirudi kwao akajenga nyumba, afanye kama vile Sadio Mane. Umeona ametengeneza misikiti, anajenga nyumba, anawalipa watu mishahara kwa sababu ana fedha. Lakini ingekuwa TV hivi angefanya mambo yake? Haiwezekani.
Sasa watu wanajiuliza swali, Chama kwenye kosi cha Yanga sasa kuna Pacome, kuna Zikina namba 10 vile vile. Kipi ambacho unakiona kama mwalimu?
Sasa nyewe mnataka kuingilia kazi ya walimu. Hiyo tumwachie mwalimu atapokuwa na wachezaji wake wote. Ata train nao, atajua nani amtumie wapi, nani amweke wapi. Lakini kwa Chama usitegemee kwenda kukaa nje Yanga. Tena Yanga kwa vile walivyo, kama Chama atakuwa kwenye fomu yake, yule Dube atakuwa kwenye fomu yake, Pacome yupo, Aziz Ki, kutakuwa na shughuli pevu ambayo sio ya mchezo mchezo. Msio wanafiki. Hawa watu ni wamesajili timu nzuri ambayo wakiwa pamoja na kama wataperform vizuri, mimi nasema ligi itaendelea kuwa na chachu ya ukubwa na ubora zaidi ligi ya Tanzania. Na Simba nao naona wanasajili wachezaji vizuri. Wacha tupambane tuone timu yetu itakuwa namna gani, maana na mimi ni mwana Simba, tunasikia uchungu kuona timu yetu haifanyi vizuri, lakini kuondoka kwa Chama kwangu mimi nimesikitika, lakini kwa sababu imebidi hivyo, basi wacha aende, maisha mengine yaendelee.
Na sajili la Simba unalionaje mpaka sasa vijana kama wanne wameingia again, lakini kuna vijana wameongeza mkataba. Unaiona Simba yako msimu ujao? Sitaki kumuingilia mwalimu tena. Kwa namna usajili unavyouona, unaiona project ya Simba ikiwaje msimu ujao?
Mimi hapa umri wangu sasa hivi miaka 61, lakini ukiniangalia unaweza usikubali kwamba mimi nina miaka 61. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba usajili sio majina au mchezaji kutoka sehemu fulani. Wacha waje wafanye training, wawe vizuri, wacheze tuwaone. Kwa sababu unaweza kusajili mchezaji mzuri akaja hapa asclick, kama ambavyo watu wa Simba wanaamini kwamba Chama akienda Yanga hawezi kucheza. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa kila mtu, lakini mpira ni mchezo wa kufanya mazoezi, kujiandaa vizuri, na ukijiandaa vizuri, ukifuata maelekezo ya mwalimu, kila kitu kinakwenda.
Hivi ilikuwaje ukaenda kwenye timu ya taifa bila kuitwa? Hii hadithi tulisikia pale mbele, nataka sio wengi wadogo hapa wasikie tu hii ilikuwaje, nini kilikuwepo kwa Jamhuri Julio kipindi kile.
Mimi najua mpira sichaguliwi, kabidi niende. Mwalimu ananiuliza, wewe umekuja hapa hujui hii timu ya taifa? Nikamuuliza, kwani mimi Mrundi? Wewe Mtanzania, sasa kwa nini? Mbona umekuja mwenyewe? Nikamwambia najua mnichagui. Basi nikapata nafasi ya kufanya warm up, nikafanya warm up ya kutisha. Wakati ule katibu wa chama cha mpira alikuwa marehemu Yunus Abdalla, mwanajeshi. Alikuwa aliziki vijana wanavyonyanyua nyanyua miguu kidogo, mimi kuingia nilifanya ambush ya kweli kweli. Alivyokuja kaona timu imebadilika kwenye warm up na nini, yule nani Julio, yupo timu ya taifa yumo. Basi huyo kapteni na timu nikaingia, ndo mpaka nimeacha mpira.
Asante sana.